Nasema kumpa 70.
Haya, haya.
Sasa Abraham Kithure Kindiki aapishwa kuwa naibu rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya.
Almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency. Speaking about our project, speaking about our program, and encouraging what we are doing.
Nilikuwa na upweke mkubwa uongozini. Rais Ruto aashiria uhusiano wake na naibu rais aliyeondoka huku akimsifu naibu wake mpya. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua arejea nyumbani kwake Mathira akiwashukuru Wakenya kwa ukarimu wao. Kwenye Longalonga hii leo tunauliza, mtu mwenye hekima ni mtu wa aina gani?
Kama nilikuwa nikijikuta ningesema kumbe nimesimama, lakini wewe nimesimama, lakini
Mtu akiamua hivi anasimama na alichoamua.
Nani mjifanya hivi? Anaona nini mjifanya hivi?
Karibu kwa taarifa zetu msafiri kwa lugha ya Kimara na Wilson Ochuka. Profesa Kithure Kindiki hii leo ameapishwa na kuwa naibu rais wa tatu wa Kenya kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC akiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Kindiki aliyekula viapo viwili vya afisi yake amemwahidi Rais William Ruto kuwa mwaminifu na mtiifu, akisema atamsaidia kupunguza mzigo mzito wa uongozi. Mwanahabari wetu Emmanuel Oto alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa.
Hakuna.
Msururu wa magari yaliyokwenda kasi chini ya ulinzi mkali ikianza mwendo wa saa 3:30 asubuhi kutoka nyumbani kwake Karen, msafara wa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ukifululiza moja kwa moja hadi katika ofisi aliyokuwa amejimili kama waziri wa usalama. Kwa mara ya kwanza Kindiki akitembea sako kwa bako na mkewe Dr. Joyce Kindiki mbele ya umma kutoka kwa ofisi yake hadi katika jumba la KICC. Kindiki alifika katika ukumbi wa uapisho akilakiwa kwa shangwe na nderemo na halaiki iliyokuwa imekusanyika kushuhudia kuapishwa kwake. Na saa 4:30 ilipogonga, idara ya mahakama ilishika usukani jukwaani, msajili mkuu wa mahakama Wilfrida Mokaya akichukua majukumu yake.
Kithure Kindiki to
Na alipopanda jukwaani ilikuwa bayana kwamba mabadiliko tayari yameanza, kiti chake kikibadilishwa kuashiria kwamba alikuwa anarejea kukalia kiti kikuu zaidi nchini, kiti cha naibu rais.
Nimemaliza.
I, Kithure Kindiki, do swear
Do swear, akianza kwa kiapo cha uthibitisho wa uaminifu na kisha kiapo cha pili cha uthibitisho wa kutekeleza majukumu ya ofisi ya naibu rais.
So help me God. So help me God.
Baadaye naibu rais Kindiki akiibuka na kutia saini vyeti vya viapo. Rais William Ruto akipanda jukwaani kumkabidhi Kindiki vifaa vya uongozi ambavyo ni katiba ya Kenya, kuwa atatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Na baada ya kutwikwa madaraka ya naibu rais, Kindiki alitoa hotuba yake ya kwanza kama naibu rais wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010, akiahidi kuwa mwaminifu kwa Rais William Ruto.
I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders yesterday.
Kindiki alishukuru familia yake kwa kusimama na Alipokwea milima na kwenye mabonde ya maisha, akimsifia mkewe ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwa usaidizi wake. Wa Kindiki walihudhuria sherehe hiyo, ila walisalia kimya. Na kutoka katika medani ya KICC, Profesa Abraham Kithure Kindiki anaondoka kama naibu wa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, akitarajiwa kuhudumu kwa miaka 3 ijayo serikali ya Kenya Kwanza. Rais William Ruto akimwomba kumsaidia kuendeleza kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Na runinga Citizen KICC, Nairobi.
William Ruto alizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa taifa hili katika muda wa miaka 2 iliyopita. Katika hotuba yake kwenye hafla ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais, Ruto alionekana kuchoshwa na uhusiano wake na naibu rais aliyeondoka na kuelezea matumaini yake kwa naibu wake.
Salamu za dhati kati ya Rais William Ruto na naibu wake mpya Kithure Kindiki katika hafla maalum ambayo kufanyika kwake ilishuhudia makabiliano ya kisheria mahakamani, hafla ambayo haikudhaniwa itawezekana saa 24 zilizopita.
Pia next the flower.
Kiongozi wa taifa akizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa nchi hii, akionekana kugusia uhusiano wake na aliyekuwa naibu wake.
Almost become a lonely voice in the executive, especially the presidency. Speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. Confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Open.
Katika safari ya uchaguzi wa mwaka 2022, wawili hao walionekana kutembea pamoja kabla ya Rais Ruto kumchagua Rigathi Gachagua badala ya Kindiki kama mwaniaji mwenza. Leo akimsifu naibu wake mpya kama nguzo muhimu katika serikali yake.
My brother, our manifesto is elaborate. Our manifesto is transformative.
Mimi nilikuwa
We are implementing it page by page, paragraph by paragraph, chapter by chapter, because we have to transform this great nation, and failure is not an option. We must.
Rais pia akiwa na ujumbe kwa viongozi wote kwamba wanapaswa kujitahidi kuwahudumia Wakenya.
And I want to commit, pledge, and undertake that we will serve the people of Kenya equally. In no part of Kenya, no community in Kenya, no section of Kenya, no region of Kenya shall be left behind. We are going to work together.
To the position of Deputy. Hatimaye Rais William Ruto anaonekana kumpata naibu anayemtegemea kumsaidia kutimiza ahadi zake katika tukio ambalo pia limedhihirisha uhalisia wa siasa. Lusige, Runinga ya Citizen.
Na kifani ilishuhudiwa kijijini Mihoroni, kaunti ya Tharaka Nithi, alipozaliwa naibu rais Kithure Kindiki. Jamaa, marafiki na wanakijiji walikusanyika kusherehekea kuapishwa kwake huku wakimwombea katika safari yake kama naibu rais. Wanakijiji wakisema ukakamavu na unyenyekevu ndiyo siri ya mafanikio yake. Melissa Nyekundu na taarifa hiyo.
Ngoma ilirindima kijijini Irunduni, kaunti ya Tharaka Nithi. Habari ya kuapishwa kwa Kindiki, mzaliwa wa kijiji hiki, ikipokelewa kwa shangwe na shamra shamra za aina yake.
Tunajua ya kwamba sisi ni jamii ndogo sana, labda tukistahili kitu, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kama vile tunajua kabila moja ya Wanaisraeli wa Yuda ambalo lilikuwa limeambiwa hakitapata kitu, lakini kwa neema ya Mungu akaweza kupata kitu. Tukae pamoja,
Moja
Mungu ni kule mahali pamoja, kwa sababu tunajua sana
Tangu Kenya ipate uhuru, hatujawahi pata PS, hatujawahi pata deputy president, lakini siku ya leo kinara wetu mwenye deputy president.
Walimwombea Kindiki na kuelezea matumaini yao kwa maendeleo ya taifa.
Tunatarajia sasa, sababu tumepata naibu wa rais, mashinani iweze watu waweze kuinuka, tupate stima, tupate maji, barabara zitengenezwe, sababu hapa mashinani ndipo naibu rais anapitia, na kina mama wa mboga wapate msaada ndio waweze kuinuka kimaisha.
Wanakijiji wanaamini
Diana anataka pani.
Tangu awe mtoto Sunday school, akawa youth, akawa kijana mkubwa, katika uongozi wa Kenya tumemfundisha kuwa mnyenyekevu na amekuwa.
Baada ya kuapishwa kwa Kindiki katika ukumbi wa KICC, viongozi wakuu serikalini, waheshimiwa walihudhuria hafla maalum katika ikulu ya Nairobi.
Mom's bag. What mom's bag is like that?
Melissa Rodriguez, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Licha ya muda mfupi ulioratibiwa sherehe hiyo ya uapisho, maelfu ya Wakenya walijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki. Viongozi kutoka serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na mabalozi walihudhuria hafla hiyo ya kipekee iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC Nairobi. Olado ana maelezo.
Alfajiri katika ukumbi wa KICC, maandalizi dakika za mwisho yanaendelea. Umati mkubwa tayari ukiendelea kukusanyika katika lango kuu la kuingia KICC. Wote hawa wakisubiri kuruhusiwa kuingia ndani. Waliohudhuria hafla walikaguliwa huku usalama ukiimarishwa ndani na nje ya ukumbi wa KICC.
Kuingia mwendo wa saa 9 ulifika huku mwendo wa saa 11.
Familia ya naibu rais Kithure Kindiki ikiwa miongoni mwa waliokuwepo. Viongozi wakuu serikalini wakiwemo Jaji Mkuu Martha Koome pia walifika hapa kushuhudia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais wa tatu wa taifa hili.
1, 2, 3, 4.
Wawakilishi na mabalozi kutoka mataifa ya kigeni pia walihudhuria hafla hii. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse ambaye aliwasilisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani hakuachwa nyuma. Licha ya muda mfupi ulioratibiwa sherehe hiyo, umati mkubwa ulijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa Kindiki.
Mtoto akona tumbo.
Baada ya hafla hiyo iliyochukua chini ya saa 2, kila mmoja aliondoka kuendelea na shughuli yake.
Wengi waliohudhuria leo wana njema.
Wanamtakia Kithure Kindiki yake
Runinga ya Citizen.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amerejea nyumbani kwake huko Mathira, kaunti ya Nyeri. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Gachagua na mkewe Dorcas Rigathi wamewashukuru Wakenya kwa maombi na upendo waliowaonyesha katika miaka miwili aliyohudumu kama naibu rais. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti anayotoka ya Nyeri wakiwa na hisia mseto kufuatia kuapishwa kwa Kithure Kindiki.
Katika picha hii iliyochapishwa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mkewe Dorcas Rigathi wanaonekana wakiwa nyumbani kwao Wamunyoro huko Mathira. Hii ikiwa mara ya kwanza Gachagua kuonekana hadharani baada ya kuapishwa Kindiki kuapishwa kama naibu rais mpya. Picha hii ilikuwa na ujumbe maalum wa shukrani kwa Mola. Aidha, utambulisho wake katika mitandao ya kijamii umebadilika. Mkewe Dorcas kwa upande wake akitumia picha hii kuwashukuru Wakenya kwa kushikilia familia yake kwa maombi na upendo. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Nyeri wakionekana kutoridhishwa na kuapishwa kwa Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua.
Lakini inaonekana kwa sababu Gachagua vile alikuwa kichwa ngumu kwa Rais Ruto, sasa Ruto anataka mtu mpole kama Kindiki Kithure, mtu ambaye atakuwa akisema yes sir.
Sisi hatutaki hata hiyo miaka anasema anataka ingine ya mwisho. Sisi tunataka hata ikiwa ni tatu, aondoke, tatu ikiisha.
Wewe usiwe mfalme katili, manake makatili ndio wanafanyaga mambo kama haya.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanasema kuapishwa kwa Kindiki ni mwanzo mpya.
Na Kindiki labda atakalia hiyo kiti, serikali iendelee, barabara ya Mau Mau imalizike, barabara ya Marua imalizike, hospitali ya Kansa pale Kimathi ijengwe na imalizike. Ile kazi ilianzia shuleni ambayo haijafanywa, tunataka tu amalizie, lakini hatusemi ati kiongozi wetu ndio kazi. Kiongozi wetu hapa Mount Kenya region tunasema ni Rigathi Gachagua.
Tofauti na mwaka 2022
Hii leo mji wa Nyeri ulisalia mahame kwa saa kadhaa. Hata hivyo, shughuli za kawaida zilirejea baadaye. Kamau Mwangi, Citizen, kutoka kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nyeri, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi.
Siku hizi lazima ushop smart. Juu bei ya kila kitu iko juu. Ni kushop smart. Kila time make sure napata bei poa nikibuy mboga kwa Mama Shege. Mi hushop smart. Mi hubuy msafi ya 1 kg. Hebu cheki bei yake ni same na 500 grams ya a popular detergent. Mi hushop smart. Msafi huondoa madoa sugu na kuacha nguo zikiwa bright. Na marashi yake je? Inavutia na hufanya nguo zinukie fresh. Chagua Smart, value maradufu na usafi.
How are you doing? Aw, my babies. Take it easy. You have too much to handle. It's about time.
A comfortable diaper can make a significant difference in your baby's happiness. Choose diapers that are soft to the touch and have stretchy sides to provide a snug but gentle fit.
Space series is worthy from space technology.
Hebu kuja nione hapa.
On Friday, 1st November, the Fellowship of Christian Unions Focus Kenya invites you to a fundraising dinner happening at Thika Mavali Road from 6:30 p.m.
Tena ni nini?
Their ongoing Hatua Development Initiative. To be part of this worthy cause,
Hiyo siwezi kuwa chicken pox tena. Chicken pox haikulangi mtu mara mbili.
Hey, shindwe. Itawairudi. Hakuna chicken pox yenye itarudi kwa mtu tena. Chicken pox ni mara moja peke yake.
When looking for a great washing powder, opt for powders with biodegradable ingredients to minimize environmental impact.
Explore the nature and create from it. The spirit of inventors brings inspiration for future technology. Join us. We solve it for life.
Mke wako na mke wako akuheshimu. What is this idea about to
Noma. Gazeti, mama yako alikufundisha kupika na mimi nikakufundisha kuendesha gari. Gari hili ni la soko.
Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa. Sasa tunaingia kwenye kipindi cha Kiswahili ambapo pia na walimu wa Kiswahili na Zuberi Bakari na Monene Nyaga, na kama ilivyo ada, kuna lile swali ambalo tunajiuliza mtaani na mtandaoni. Hii leo tunakuuliza mtu mwenye kwima ni mtu wa
Ukiuliza mtu mwenye kwima ni mtu wa aina gani? Kwima ni kitu gani? Uzieleze kwima. Pengine ueleze kwa kamusi.
Ni mtu ambaye ako na msimamo ikifika ni jambo fulani, ako na msimamo yani. Mwenye kwima labda mtu mwenye ako na msimamo. Mtu mwenye kwima.
Si mtu na upepo, ni mtu akiamua hivi.
Mama na alichoamua.
Unataka mtu mwenye ako na heshima, pengine ni mtu mwenye ako na heshima, mtu mwenye ako na tabia nzuri, kitu kama hiyo, mtulivu hivi, ama ni yapendi mambo mengi.
Ni mtu mwenye kuinama.
Mtu mwenye kuinama. Kwema inamaanisha nini?
Hekima ni kuwa na hali ya tamaa kubwa sana ya kuhoji mali, kule kutaka kila kitu uwe nacho wewe, kila kitu uwe nacho wewe. Hiyo ndio hekima. Kuna mfano, wakati tukiwa wadogo, mnakumbuka kulikuwa na hadithi ya mfalme Midas ambaye aliomba dua, akasema anataka apewe uwezo wa kila kitu anachokiguza kinageuka dhahabu. Kuna wimbo wa Midas. Sasa hiyo ndio kima ya juu kabisa, na ikaja kumdhuru kwa sababu hangeweza kula, kwa sababu hata chakula akienda kukigusa kinageuka dhahabu, kwa hivyo hakiliki. Sasa hiyo ndio ilikuwa kima sasa ya kujimaliza. Lakini alikuwa na bahati nzuri, kama mtu ukimgusa tu anageuka dhahabu, alafu kisha wafanya nini? Sasa ndio nasema ndio kima ya kujimaliza, lakini ya huku kwetu ni hali ya kujilimbikizia mali, na ni mali ambayo haiwasaidii wengine. Wewe raha yako ni wewe, kila mahali ni wewe, wewe, wewe.
Na pia kuna hili neno lingine gangama, linamaanisha nini?
Gangama ni tabia ya watu waongo sana. Unapokuwa mwongo na umedanganya mara nyingi, inakuwa kwamba na huna ni kwamba tu unashindwa kujieleza kwa sababu ya mihemko na uoga. Na ilikuwaje? Kwa sababu ulidanganya jana, unaanza kufikiria na kutafakari, nimwambieje huyu sasa leo? Kwa hivyo unakuwa na mihemko mingi na uoga mwingi mpaka unaanza kugangama, yaani kutoa maneno ambayo hayatoki kwa kujieleza vizuri.
Hata mfano mzuri, siku hizi ukiona magavana wanapokwenda kuhojiwa na PAC, unapata mtu na maafisa wakubwa kabisa, nasema niko kwenye hiyo hoteli, wala hiyo hoteli hata wakati huo labda haikuwa imefunguliwa. Unapata wanaanza kuzungumza kwa kutafuna tafuna maneno, kugangama, kwa sababu wanajua walioyaleta ama ushahidi waliouleta ni wa uongo, kwa sababu walitumia ili kuiba mali.
Lakini hapa kwetu kuna wale ambao wanadanganya kila siku.
Na wala hata
Wamefutwa kote.
yaani hivyo kuna mtu
Sijataja. Haya, kwenye sehemu yetu ya Nipe Nikupe na mwenyewe tuko naye Margaret kutoka Mwatate. Margaret, hujambo? Hujambo. Karibu kwenye Longalonga hii leo. Mwenyeji hapa atatueleza ni maneno tofauti zake hii leo.
Margaret,
Yes.
unajua leo ilikuwa siku ya kiapo,
Pardon?
leo ilikuwa siku ya kiapo, sio? Kwa hivyo mimi nataka kubadilishana maneno yanaita so kama sio kiapo, sote ukawindwa jopo.
Mwatate kuna upepo.
Ehe, tukajua kwamba kazi ya unaibu rais ipo.
Kila siku tuna mikopo.
Unakaa kama upo na haupo.
Na hiyo mikopo Matuma anayotaja dawa ni malipo.
Na kutafuta vya kurudi upate popo.
Margaret, leo hii ni kumbe tumekupiga kiboko.
Japo
Serikali zake
Tukafikiria, maana hatukujua kwamba maneno tutapotezana hivyo. Hebu sasa tumpatie fursa ndugu